Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.
Anasema nitakupeni mitihani hiyo ya njaa. Watu wakadhani kwamba njaa labda sasa imeingia janga, mazao yamekauka. Hiyo ni sehemu ndogo sana ya njaa. Njaa kubwa, chakula tunacho hatuwezi kukila, hiyo ni njaa. Njaa kubwa, stock ya chakula, mchele upo, mafuta yapo, mahindi yapo. Lakini wengine wanasema mahindi sio chakula, wengine wanasema mahindi sio chakula, lakini ni chakula kwa mahindi na mengine yote yanayotajwa utakuwa nayo, lakini njaa utakatazwa usile vitu hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nitakupeni mtihani katika hilo. Wa naqsin min al-amwali, sio hilo tu, mali zitapungua. Nitakupeni mtihani, mali zenu zitapungua, mtauza hamtopata biashara, mtanunua havitowafaa, maisha yatakuwa magumu, excess zote ziko juu, gharama za maisha ziko juu, lakini maisha, pesa, fedha inakuwa ngumu kupatikana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nitapunguza katika mali zenu, na hii itakuwa ni shahidi, na nyinyi mtakuwa mashahidi kwa zama tulizonazo. Kila mmoja analia na hali yake kama inavyoandikwa kwa baadhi ya kurasa, bali mpaka wengine wakaandika kwenye daladala, wengine wakaandika kwenye magari yao makubwa, wanasema pambana na hali yako, ni maana kwamba mambo ni magumu, pesa haipatikani, biashara haifanyiki, watu wamekaa wanatazamana, aina mafaru, aina nadhabu, wapi tukimbilie, wapi tunatoka, tunabaki katikati, hatujui nini cha kufanya. Allah akasema subira ndio itafanya kazi kubwa kuliko kitu kingine chochote hapo. Subira peke yake ndio itakayofanya kazi kubwa hapo. Wa nafsi min al-amwali wal anfusi, nafsi zitaondoka, watu wataondokewa na jamaa zao wa karibu, watafiwa na jamaa zao wa karibu, watawauguza kwa taabu na shida, lakini mwisho wa siku mtu anafariki, atapata machungu, lakini tiba yake asabru. Lazima usubiri, uvumilie kwa msiba huo wa kuondokewa na nafsi. Wa thamarati, na Allah asema ataondoa matunda. Wabashiri sabirina, wape biashara njema, wape pongezi wale watakaokuwa na subira. Ndugu zangu katika imani, aya ziko nyingi zinazohusia subira. Kwa hiyo subira ni mfumo wa maisha yetu. Subira ni hali inayotukuta sisi katika matatizo ya kheri na ya shari. Wanachuoni wametafsiri subira katika hali tatu. Sema sabru fi lughati al-arabia al-habsu. Subira, wanachuoni wa Kiarabu na Wakongwe wote wanasema subira maana yake al-habsu, kujizuia. Lakini subira katika sheria, habsu nafsi ala thalathati umuri, kuizuia nafsi yako juu ya mambo matatu. Ni mambo gani hayo? Jambo la kwanza, uizuie nafsi yako ala taati llah, juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo panataka subira. Na subira ya pili, an maharimillah, uizuie nafsi yako ikaacha yale ya haramu. Subira ya tatu, asabru ala aqdari llahi almulima, subira juu ya makadirio, mipango ya Allah aliyoipanga juu yako, mipango ambayo inaumiza na inakuumiza. Tutaiona ni mipango gani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameipanga kwetu sisi. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza katika subira, ayuha al-ahibba, ndugu zangu katika imani, an yasbira al-insana ala ta'ati llah, asubiri mwanadamu juu ya taa ya Allah. Hii ni jambo kubwa. Udumu juu ya sala zako, udumu juu ya funga yako, udumu juu ya sadaka yako, udumu juu ya kheri unazozifanya. Usifanye kheri ukaiacha kwa kusema kwamba saa hizi nina afya, siwezi tena kufanya kheri, ngoja naendelea na mambo yangu. Utakuwa umefeli katika kusubiri katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili lianna ta'ata thaqila ala nafsi, taa ya Allah ni jambo zito kwenye nafsi ya mwanadamu. Wa inna nafsa la amaratun bisui, na nafsi ina tabia ya kumwamrisha mtu maovu. Kwa kuwa jambo la kumtii Allah ni jambo zito, inabidi upambane na nafsi yako na usubiri, min nahiyati albadani wa min nahiyati almal. Upambane na subira kwa upande wa mwili wako na upande wa mali yako. Utasubiri vipi kwenye mwili wako? Utasubiri vipi kwenye mali yako? Ndugu zangu katika imani, huna aqifu qalila. Hapa nitasimama kidogo, subira juu ya taa na subira katika mwili na katika mali zetu. Aqifu qalila, hapa nitasimama kuzungumzia kipengele au vipengele vichache ambavyo vitajulisha kwamba kweli hili jambo mpaka limetajwa.
Mtoto mdogo mpaka atakapobalighi. Watoto wadogo ndio wanajaza misikiti ambao hawaandikiwi dhambi wala thawabu. Wazee ndio wamejaa misikitini. Aina shabab, wako wapi vijana? Waliopo sio kwamba hawako, wanaonekana, lakini idadi ya vijana iliyopo katika jamii ukilinganisha na idadi ya vijana waliopo ndani ya nyumba za ibada hailingani. Aina shabab, iko wapi vijana? Vijana kusubiri katika taa ya Allah, hii ni miza, yani hii ni hiba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Awajalie vijana ambao wamedumu na wanaendelea kudumu juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, waendelee kudumu hivyo mpaka waingie kwenye uzee wao, hali ya kuwa wamefanya ibada nyingi katika ujana wao, kwa sababu hii ni fursa ya fursa la tatakarrar. Hii ni nafasi, na nafasi huwa inapita, hairudi, hairudi. Ndugu zangu katika imani, wasubira min nahiyati almal, subira kwa upande wa mali, kama masalati zakah wal haji wasadaqat wa ghairi dhalika. Wako wapi wanaosubiri kutoa mali zao, kutoa mali zao kwa sababu ya mambo yao wenyewe binafsi, wala sio kumsaidia mwingine, nafsi yake mwenyewe isaidie, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ukasubiri katika mali yako, ukaingia kwenye akaunti yako, ukachukua statement ya benki kuangalia akaunti yako inasoma vipi, ukatoa baadhi ya kiwango, ukasema hii itanisaidia katika nafsi yangu kwa ajili nifunge safari ya kwenda kuhiji. Aina hum, wako wapi watu kama hao wanaosubiri katika mali zao wakazitumia kwa ajili ya kheri kama hiyo? Bali kuna watu wanafikia kiwango katika mali zao, kiwango cha kwenda kuhiji, lakini anasema bado kidogo, bado kidogo, mpaka Allah sasa anafika sehemu anaichukua, mtu anarudi asfala safilin, anarudi msikitini, anasema nipeni kazi ya kuadhini. Baada ya kuwa alikuwa na fursa kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa, alipompa akatumbua, hakujali, hakukumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa hija. Aina dhul amwali, wako wapi wanaotumia mali zao hivyo? Mali umepewa, umeichukua mwenyewe. Ikiwa umepewa, aliyokupa anakwambia nenda kahiji. Ikiwa umeitafuta kwa jasho lako na elimu yako, basi baki nayo. Allahu ghaniyun 'anil alamin, Allah ni mkwasi, ni tajiri wa ulimwengu wote. Lakini tunakumbuka kwamba vyote tunavyovimiliki tumepewa, na ikiwa tumepewa, aliyotupa ametuwekea mipango ya hivyo alivyotupa. Kwa hiyo miongoni mwa mipango ya mali zetu, watu watenge mafungo ya kwenda hija. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni nguzo katika nguzo tano, na ni lazima liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye amejaliwa fursa hiyo ya mali, afya na amani ya njia ikawepo, basi na aende. Wasadaqati, na miongoni mwa sadaka, wako wapi wanaotoa sadaka kusaidia mtihani huu wakabaki na subira, subira juu ya kutoa, subira juu ya kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema almalu walbanun zinatul hayatu dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allahu akbar. Nafasi hii huwa wanaikumbuka sana watu wasiokuwa nacho, kwamba nikipata nitafanya hichi, lakini waliopewa tayari wengi wao hawakumbuki kwamba wana masuhulia mazito na inatakiwa wasubiri katika hilo. Katika kutoa wasiache, ndio subira yenyewe. Katika kusaidia wasiache, ndio subira yenyewe. Na Allah hivyo ndivyo alivyosema, hakika ya mali, almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunya, ni mapambo ya duniani. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah anasema na kitakachobaki kwa ajili ya akhera, hiyo ndio kitu bora na ndio matarajio ya kukusudiwa. Watu waitafute akhera kwa mali zao. Allahu akbar. Wako wapi wenye mali wanaotafuta akhera? Wako wapi wenye mali wanaotafuta akhera? Wachache. Ni kweli wenye mali wako wachache, wako wengi. Wako wapi? Mbona hatuoni? Wako wapi? Ni mayatima wangapi wanafukuzwa shule kwa sababu ya kukosa fees? Wenye mali zao wapo, wameshindwa kulipia fees watoto wa Kiislamu kwa sababu baba zao hawapo duniani. Laiti wangekuwepo wangelipiwa.
Lillah, kwamba umeleta juzuu imeandikwa wakfu. Toa nyumba yako kwa ajili ya Allah, utoe wakfu, toa kiwanja, toa, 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 itakusaidia wewe, na ukiondoka utatajwa vizuri katika kile ulichokitoa, sio kile kilichobaki. Kile kilichobaki watu watakuja kusema bwana jamaa, mashallah, hizi nyumba ni za kwake pia. Haisaidii wewe, umeshaondoka, umewaachia watoto, na saa ingine watoto wenyewe ni mataira. Wewe umetafuta kwa jasho, umewaachia warithi wako ambao saa ingine hawatakusaidia chochote kwa dua wala kwa Qur'ani. Subira katika kutoa, subira katika kutoa. Haikufikia wakati sisi leo tukitafuta watoto wa mitaani huko wanatembea wanazurura, wanazurura kwa sababu mama zao wamefariki, baba zao wamefariki, wajomba wamewatupa. Waende wapi? Waende wapi? Lakini pangekuwa na Waislamu wanaojua sawasawa majukumu ya fedha zao, wangesema hii nyumba naitoa, wanaozurura wote wakae hapa. Leo tasaidiwa na watu wasiokuwa na imani kuweza kuwakusanya watoto wa mtaani na kuwaweka sehemu moja na kuwasomesha. Wana imani gani watu hao? Wenye imani wenyewe wamelala. Wayutimuna taama ala hubbi, kwa mali zao wasubiri, waandae hafalat, wawachukue walemavu, watu disable, wale ambao hawajiwezi, wawakusanye wale pamoja. Leo kazi hii wanaifanya watu wasiokuwa na imani. Waislamu wako na mambo yao, wako na laksha zao, wako tumesaidiwa kazi zetu. Tunasema mambo yamebadilika, hali ni ngumu, nani aitengeneze? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hatuna majumba ya kulelea mayatima, hatuna majumba ya kulelea watu wasiojiweza. Kuna watu ambao hawajajaliwa kizazi, amekaa mpaka amezeeka, aende wapi? Hakuna kumsaidia, hana mtoto wala baba mdogo, aende wapi? Majumba ya kuwasaidia wazee hakuna. Mpaka leo tunaona watu ambao tunaona wako ulimwengu wa juu, wako na ndio wanawatazama wazee wale ambao hawana watu wa kuwalea. Wazee wangapi wanazurura huko, hawana kwao, hawana ndugu, hawana watoto. Kazi hiyo ilikuwa ifanywe na sisi, lakini sisi tuko wapi? Tuko wapi? Tuko na mambo yetu, kana kwamba dunia ni ya kwetu, tunasaidia kufanya ya kwetu. Ayuha al-ahibba, Allah subhanahu wa ta'ala hajakataza haya tunayofanya. Allah anasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu al-mufsidina. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu. Amma ba'du, fa ya humata al-islam wa huras al-aqida. Ndugu zangu katika imani, naihusia tena nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio dini yenye utaratibu uliokamilika. Hakuna ulichoachiwa ukifanye peke yako kwa kichwa chako au kwa matakwa yako. Kila kitu kiko kwenye kitabu, ni wewe kuwa tayari kufungua akili yako na moyo wako kwa ajili ya kupokea maagizo na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya afya yako, juu ya nafsi yako, juu ya mali yako na juu ya kila kitu chako unachokimiliki. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Allah anasema katika ulichopewa tafuta akhira kwanza. Wabtaghi fima ataka Allah akhira, tafuta katika kile ulichopewa. Na hapa tunasisitiza ulichopewa, maana kuna watu wana kauli chafu, wanasema hii nimepata kwa jasho langu. Ulichopewa. Wabtaghi fima ataka Allah, ataka Allah, alichokupa Allah, ad-dar al-akhirah, tafuta akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini position yako ya duniani usisahau. Ukiwa umepewa wasaa wa afya, tumia afya yako sawa sawa duniani. Ikiwa umepewa wasaa wa akili, tumia akili yako sawa sawa hapa duniani. Ikiwa umepewa mali, itumie mali yako katika position unayoishi.
Nasibaka, yani huku duniani umeambiwa fungu kidogo tenga kwa ajili ya dunia, fungu kubwa akhera. Akhera fungu lake unalitenga vipi sasa? Fungu la akhera unalitenga vipi? Ndio hicho tulichosema, watu watoe wakfu katika ardhi zao, katika mali zao, katika nyumba zao. Toa wakfu, wallahi utapata kheri kubwa, na kile kilichobaki Allah atakitia baraka. Watu watoe wakfu, wakabidhi taasisi za Kiislamu zifanye kazi ya dini. Tusikumbatie viwanja vyetu na nyumba zetu, hazitatusaidia. Wako wapi waliojenga leo nyumba zimekuwa harabu, nyumba zinakaa buibui? Walizijenga kwa juhudi kubwa na wakaziangalia wakashika na viuno, hii pia yangu, hii yangu. Wako wapi leo? Mbona imebaki historia kwenye Qur'ani? Tilka buyutun khawiya, zimebaki historia, mbaki historia. Ikiwa historia ile iliyobaki kwenye vitabu tutaisoma vizuri ili tubadilike, tutabadilika. Lakini ikibaki kwenye vitabu tukaipuuza, nasi tutakuwa kama wale, itakuwa historia na kwetu. Watakuja zama zingine, anasema wajamaa walikuwa wapumbavu kweli, waliwekeza, saa hizi mambo haya, wao hawapo na nyumba zao hazipo na viwanja vyao vimeshachukuliwa na watu wengine. Wala tansa nasibaka mina dunia, Allah akasema usisahau nafasi yako duniani. Lakini akaendelea, wa ahsin, fanya wema kwa wenzako, kama ahsana Allahu ilaika, kama Allah alivyofanya wema kwako. Kumsaidia Muislamu mwenzako ni amri ya Allah, sio ombi. Leo anaonekana anayesaidia anataka hata asujudiwe ndio asaidie. Ni amri hiyo, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya wema kwa wengine kama Allah alivyofanya wema kwako. Wala tabghi alfasada fil ardi, usifanye ufisadi katika ardhi. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, Allah hapendi wanaoharibu mambo, Allah hapendi wanaoharibu mambo. Ndugu zangu katika imani, asabru min nahiyati almali, kwa upande wa mali subira inahitajika kwelikweli. Subira inahitajika kwelikweli, kwa sababu mali tunaipenda na kila mmoja anaitafuta kwa jasho, lakini matumizi tumepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi wa ata al-mala ala hubbihi dhawi al-qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was-sa'ilin, mpaka mwisho wa aya. Aya ziko wazi, aya ziko wazi kama jua lilivyokuwa wazi saizi. Hakuna mtu anayetafuta jua saizi. Allah anasema wema sio kuswali peke yake, ingawaje swala ni jambo kubwa, lakini Allah mwenyewe anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal-maghribi, sio kuelekeza uso mashariki tu na magharibi, sema mimi mwema kweli kweli, haitoshi. Uislamu unahitaji mambo mengi. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina, hii sio maana yangu. Wa ata al-mala ala hubbihi. Allahu akbar. Nani asopenda kumiliki? Wote tunapenda, na Allah anajua tutapenda sisi tumiliki, na akasema hivyo hivyo, na akatoa katika mali yake kwa sababu anaipenda mali yake, anaipenda, anatoa, anajisikia uchungu, kuna kitu kinapungua, lakini anatoa. Aliyosema mtoe ni Allah subhanahu wa ta'ala, anatoa na nafsi inamuuma, lakini kwa sababu ni amri ya Allah anapata malipo makubwa sana. Akawapa watu wake wa karibu, ndugu zake na kadha na kadha, wakatajwa watu wengi hapo. Kazi ya mali zetu, subira inahitajika. Ndugu zangu Waislamu, hii kazi inaonekana sasa ni kazi ya mashehe kupita pita kwenye milango ya watu wenye pesa. Alafu mwenye pesa naye anaona kama akiijiwa na watu kama hao, wamekuja watu walala hoi wasiokuwa na chochote. Ni mtihani mkubwa sana. Naihusia nafsi yangu na nakuhusieni wenye pesa. Hizo pesa sio za kwenu, na mtaziacha na mwache dharau. Baadhi yetu tuna dharau na kazi ya dini sana, tunapata madhila. Haiwezekani shekhe akaenda kwa ajili ya kazi ya dini. Kuna madrasa inajengwa sehemu, tumegonga mlango wako, unatoa maagizo kwa sekretari, waambie hao waondoke, sipo kwa kazi ya dini. Baadhi yenu na baadhi yetu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ujumbe na hutuba imechoma nyoyo za watu kweli. Watu tunatakiwa tuwe na subira. Ukiwa na mali uifanyie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio ukafanye kwa ajili ya mamisi Tanzania. Unadhamini watu ambao hayana manufaa yoyote yale. Watu wanavaa vichupi kule, unawadhamini, unaacha kufanya jambo la kheri kama alivyosema shekhe. Shekhe ameongea maneno makali mno, na sio maneno yake, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ametoa aya na hadithi imeeleweka. Watu tubadilike na tufanye kazi kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hayo tu Sheikh.
Majina yako tafadhali Sheikh.
Mimi naitwa Ustadhi Abdalla Saidi Kafuko.
Bismillah.
Kwa jina naitwa Abubakari Salim Aon. Kimsingi hotuba ya leo nimechukulia kwamba sisi waja Mwenyezi Mungu tunapashwa kuwa na subira, kusubiri katika kila jambo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kaagiza tuwe na subira. Hivyo yatupasa kuwajali mayatima, wazee, kutoa sadaka kwa wakati, kwani hivi vitu vyote tulivyo navyo ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kama kuwa ingekuwa Mwenyezi Mungu hakutaka sisi tuvipate, tusingevipata. Lakini lililo kubwa zaidi ni kwamba tusiweke mali zetu nyingi duniani, tuwekeze zaidi akhera, kwa maana kwamba duniani tunapita tu. Hakika wa kudumu katika ardhi hii, basi ingepasa tuweke zaidi rasilimali zetu hapa duniani, lakini kwa kuwa ni watu ambao tunapita, basi hatupasa tuweke kule tunakoelekea. Hayo ndio maoni.
LOLEZA TV.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.